Mechi niliona jana, sababu sibahatika kwenda jana Mbweni, tupo na ibada ya Hamisi Kuu, ndio maana sikwenda Mbweni. Misa inaisha kama saa 1 kama dakika 5, sasa utoke mpaka uende Mbweni, mechi ishakwisha. Kwa sababu ni mpira upo tu, ibada kwanza, kama Mwenyezi Mungu swali kwanza. Nikafanya ibada yangu kamaliza, zeni nikaangalia mpira kama dakika 10, mpira ushaanza. Kaangalia, niangalia kikosi, kocha alipanga vizuri, alianza kipa nani huyu Hussein Abeli na Mabisho Bani Kapombe, 3 Antony Muligo, 4 Lucian, 5 nani Ismail Tule, 6 Katata Maema, 8 Hassan Kante, 9 Usmani Mwalimu, 10 Chama, 11 Basage, 7 Aisee Teula. Super sub kamtoa Chama akaingia nani huyu Mosi Abrahamu, akamtoa Hassan Kante akaingia huyu Abasi Mfuko kutoka Coast. Baadaye akatoa Shomari Kapombe akaingia Duchu. Mambo yakatimia.
Umeonaje kiwango kile cha mnyama sasa?
Kiwango kibora sana sababu kocha kafanya rotation kila mmoja ili apate fursa. Baadaye kaingiza Juma Chasambi kaingia super sub. Kwa maana yake wachezaji kata kuwatumia sababu ana mechi ngumu sana, mechi Jumapili tarehe 5 Simba na Azam Mzizima Dabi. Kwa mechi ni ngumu sana, ni mechi ya kisasi ya jana, ni mechi ya kosi na kisasi. Kosi upo ni bora, Simba ni bora. Kakutana na Simba anahitaji Simba mechi kwa anahitaji zaidi ya Coast. Simba ni timu kubwa na wenyewe msemaji kwa kili kweli. Simba iko bora sana kila idara. Nakuja. Kwa mchezaji mmoja mmoja Simba iko bora sana. Kwa mchezaji mmoja mmoja Simba iko bora sana. Ndio maana
Vipi sasa kuhusiana na mechi ya Jumapili hapo kati ya Azam FC?
Jumapili mechi ya jana nakwambia jana ni kisasi.
Kule alishakufunga mara mbili
Mechi ya jana ni ya kisasi. Coast makajana ni mabingwa ni draw 2 KMC. Jana ngazilipa goli 2 kapata pointi 3. Mechi ya Jumapili mechi ya kisasi. Itatoka kufungwa mechi ya kwanza, mechi ya ligi kwa Mkapa nyumbani, na mechi ya Kombe la Mapinduzi kanifunga. Kwa maana yake ni mechi ya kisasi sana. Ndio maana kocha wa Simba mechi ya Jumapili anamhitaji, akishinda tafadhali ni pointi moja ni mpinzani wangu Young African toka nizidi pointi 1. Kwa hiyo ni mechi ni ngumu sana, wana Simba tushikamane tupate pointi 3. Ishara Mwenyezi Mungu, mechi matokeo matatu, anakufungwa na kushinda kudraw. Lakini Mungu ishara iko na Simba. Simba ni nguvu moja, tutapambana kwa ubora huu, umoja wa Simba na viongozi sasa hivi tushikamana na mashabiki. Naamini Simba Jumapili anapata pointi 3. Ishara Mwenyezi Mungu.
dhidi ya Ibenge hiyo sasa.
Zidi Forai Benge. Najua Chamazi Simba na muda mingi kipindi cha miaka mitatu miaka hajawahi kupata matokeo Chamazi, lakini Mungu ishara Mwenyezi Mungu ishara Simba anapata matokeo pointi 3.
Alienda Chamazi. Anaenda kukabiliana na Faisal Salum mtoto.
Ni wa kawaida. Faisal ni mchezaji kama wachezaji wengine. Tutamwona Faisal ni mchezaji, Dado mchezaji, Ibenge ni mwalimu bora sana. Sija kumdharau. Akisivyo Baka nani ni kocha bora sana Simba Baka. Inshallah Mwenyezi Mungu tutapata pointi 3.
Vipi kuhusiana na unahisi kwamba kutokana na usajili wa dirisha dogo mechi inaweza ikawa tofauti, maana mara kwanza kikosi kilionekana kiyumba yumba.
Dirisha dogo ni kwamba waliingia wachezaji 7 wote walionyesha. Wale wote walikuwa sio wabovu. Ilikuwa ni changamoto na viongozi tu wenyewe kwenye ndani ya uongozi. Kwa sababu nikwambiaga nenda kama ndani ya nyumba kama baba na watoto haelewani, sio nyumba hiyo. Hakika nyumba ya Simba haelewani. Sasa hivi tunaelewana, sasa hivi tunashikamana sasa hivi. Ndio maana igizo wachezaji 7 Ibasa Gay, Kasari, ukija huyu Aisee Teula, Chama, Vincent Kibabaje. Timu inaonekana timu iko bora. Ukijumlisha na ile kopi ya wachezaji waliokuwepo, kuna ukija huyu Selemani Mwalimu, ukija na Elie Mpanzu, ukija Yusuf Kagoma, wanaunganisha tupata timu bora.
Kwa hiyo nahisi itakuwa bonge moja la mechi.
Ya, ni mechi ni nzito sana sababu ni mechi ya kisasi. Ni mechi ya kisasi kama nikwambia, ni mechi ya Jumapili ya kisasi Jumapili. Walitufunga mara mbili mfululizo, Mapinduzi na mechi ya ligi. Kwa hiyo ni mechi ya kisasi sana. Ndio maana kuta mechi ilikuwa inachezwa kwa Mkapa, wao kapeleka Chamazi.
Kuna tukio hapo Jumapili.
Hakuna, haihusiani. Mechi saa 1:15. Haihusiani.
Wao wamefanya makusudi sasa kuwapeleka kule,
Sababu ni uwanja kwao, wanapeleka Chamazi.
wakiamini kwamba,
Uwanja kwao watashinda.
lakini sasa uwanja wa Azam ule nyumbani.
Ndio maana kama hivi Ibenge akataka kucheza uwanja wake nyumbani. Ibenge.
Neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki wa Simba kuelekea
Mimi langu la mwisho, mashabiki wa Simba, ni siku ya mapumziko, ni siku ya Pasaka njema nzuri sana, siku takatifu, siku yenye baraka duniani. Watoke nyumbani na jezi nyeupe, jezi ya bluu, jezi nyekundu, siku ya furaha. Kama yupo kwenye mechi ya Idi pili, uwanja unajaa vizuri, watu wakafurahi. Simba akapa Boxing Day nzuri. Kwa hiyo Jumapili naamini pilau itatembea vizuri sana. Pilau waje kwa uwanja wa Chamazi Complex. Kuna pilau nzuri Simba wanaandalia mashabiki wa Simba. Pilau ni nzuri sana, nzuri, inafunguliwa pale. Pilau nzuri. Unaangalia mpira saa 1, pilau, biriani, waje kuangalia mpira, waje kumwangalia Aisente Ula, Ibasa Gray, waje kumwangalia Mambo Lusaka, Dickson Kibabage, Yusufu Ali Kagoma, waje kumwangalia Elie Mpanzu, waje kumwangalia Kasari, waje kumwangalia Shomari Kapombe, waje kumwangalia Lucian, beki bora sana, waje kumwangalia huyu beki wetu Ismail Tule, beki bora sana, kafunga goli zuri sana. Wasiojua mpira sema ni offside, goli bora sana ile goli. Waje kumwangalia huyu beki wetu Anthony Murigo, ukija Nickson Kibabage mzee kafika sehemu sahihi mpaka msemaji fanya alalamika sana.
Kibabage mtu jana kocha akaona mambo yasiyo mengi akampumzisha kwa ajili ya Azam.
Wengi hawajacheza jana, hajacheza Elie Mpanzu, Kasari hajacheza, hajacheza kiungo Punda, Yusuf Ali Kagoma, midfield ya mpira, midfield to box, anafika, ana ball balance, ana ball control, ana fitness, vitu vyote kajaliwa Yusuf Kagoma. Kama una mambo ukija kuchambua mchezaji mmoja mmoja Simba. Simba mchezaji, Simba ana timu shehe. Ukija ukimchambua Chama, kwanza ukichambua golikipa iko vizuri. Ukimchambua beki namba 2 iko bora sana, ball control na ball balance. Vitu vyote Shomari Kapombe kajaliwa. Ukija namba 3 unaweza ukampanga Nickson Kibabage, anapiga cross, ana ball balance, ana ball control. Ana vitu vyote. Ukija Hatoni Muligo, ja unemuona. Ana ball control, ana ball balance, ana vitu vyote. Ukija beki wa kati hivyo hivyo, ukija kiungo namba 6 Yusuf Kagoma, ukija Hassan Kante, Mungu kajalia kupiga pasi ndefu, ana ball control, ana ball balance. Na vitu vyote, fitness anavyo kajaliwa. Ukija namba 9 ana ball balance, ana ball control na vitu vyote. Ukija namba 7 Ibasa Gray, Mungu kamjalia, anatili kama maji, anapima watu vimo, mwili, anapima watu umri. Ibasa Gray. Kama unataka mwili, kama unataka punzi, umri upimwe, yani kwa Ibasa Gray. Anakuuliza una umri gani? Pia tushindane mwili, tushindane umri. Sio na mechi ya dabi. Watu wanapoburuzwa. Ukija Haise Teula naye hivyo hivyo, anaanza kuficha mali, kanzu, anakuvesha kikoi, anakuvua, kuweka kwenye kifuani, ball control, ball balance. Vyote kajaliwa sana. Ana vitu vyote. Simba anakuwa manake kwa mchezaji moja moja, kuja benchi ya ufundi, staff bench. Benchi bora sana. Steve Barker, Simon Matola, Veron kachezea Simba. Ukija huyu Meja Remamu ni mtu wa watoto under 17 kajaliwa sana, ipo Simba siku nyingi na mpa heshima yake. Ukija Hamisi Mtambo kept manager, mtunza vifaa Simba yuko makini. Ukija Peter Mavanga ule Mzimbabwe yuko makini, na wengine mpaka madaktari wa timu Simba yuko makini sana. Asante.